Katika kuelekea sikukuu za mwaka mpya, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi wanaenda katika ibada kwa usalama, kwa maana kwamba kuna askari watakuwepo kabla ya waumini wanaokwenda kwenye ibada, na watakuwa ni wa kwanza kufika na wenyewe ndio watakuwa ni wa mwisho kutoka. Lakini sambamba na hilo, kutakuwa kuna doria za miguu na gari maeneo yote ya Mugumu kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu wote unaotokea. Nitoe onyo kwamba wasichome matairi kama ilivyozoeleka, kwa sababu hakuna mahusiano yoyote kati ya sherehe ya Christmas, I mean ya mwaka mpya na uchomaji wa matairi, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kosa la jinai. Kwanza unazuia hata watumiaji wengine wa barabara, lakini pia ni hatari, unaweza moto ukasambaa ukaenda kwenye maeneo kama vituo vya mafuta. Lakini haturuhusu na ni marufuku milipuko ya aina yoyote, kwa sababu hatujapokea kibali, na kimsingi hata kama kibali kija hatuwezi kutoa. Tunataka kutoa fursa hiyo kwa maana kama kuna watu ambao ni wabaya wanaweza kutumia hiyo nafasi. Lakini kimsingi milipuko yote ni marufuku na tutapita, na kwa yote ambaye atathubutu kufanya milipuko yote na tukimkamata, basi sheria itachukua mkondo wake. Kwa maana nisisitize tu, haturuhusu mambo ya uchomaji wa matairi, kwa sababu kwanza ni mambo ambayo yashapitwa na wakati, ni ushamba. Lakini pia haturuhusu watu wengine waweze kuharibu mali za watu, kwa maana kwa kuponda mawe. Lakini pia milipuko ya aina yote ni marufuku. Na pia labda nichukue fursa hii kwa kutoa ushauri kwamba kwa watu ambao watakuwa wanatoka majumbani mwao kwa ajili ya kwenda kusherehekea, basi kwenye miji yao ni vyema wakaacha hata watu wakuwepo kwenye miji yao. Lakini pia tusiruhusu watoto wadogo watoke kwenda na wenyewe kwenye mizuko maeneo ya starehe na nini. Kwanza yule mtoto kwa mazingira kama yale anaweza kukutana na vitu vingine ambavyo kimsingi hapaswi kukutana navyo kama mtoto. Lakini yote hayo tumeshatoa elimu pia kwa watu wanaomiliki wa maeneo ya starehe kwamba ni watu gani ambao kimsingi wanapaswa kuingia katika maeneo ya starehe, lakini watoto wadogo na wanafunzi kwa jumla yake ambao ni wadogo hatutaruhusu. Tukako pia kuna askari wa usalama barabarani, tunafanya kazi kwa kushirikiana, sio usalama barabarani. Ndio maana nikasema kuna doria ambayo inashirikisha vitengo vyote katika wilaya. Kwa maana hiyo, kwa wale bodaboda kuna wengine wanakuwa wanalewa kupita kiasi, lakini ukikamatwa hatua ya mwisho pamoja na hatua zingine za kupigwa faini ni kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo ni wase tu wawe ni wastaarabu. Kama ni kusherehekea, basi kuna aina za kistaarabu tu nzuri za kusherehekea. Unaweza ukasherehekea kwa kutulia za nyumbani kwako, au la basi kwa kufanya starehe iliyo na kiasi.